الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا هو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zanguni Waislamu, ningependa tukumbushane kuhusiana na athari za madhambi katika maisha ya wanadamu. Miongoni mwa athari ambazo kwamba zapatikana katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuzulu niqam, ni kushukiwa na matatizo. Matatizo ulimwenguni saa hii yamezidi, maafa yamekuwa ni mengi, ni kwa sababu ya maasi ambayo kwamba tunayafanya. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, ufasidi katika bahari na katika nchi kavu kwa sababu ya yale ambayo kwamba watu wameyachuma kulingamana na mikono yao. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwaonjesha yale ambayo kwamba wanayafanya. Lengo na hikma ya Mwenyezi Mungu kutuletea haya maafa ni turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutafuta radhi zake na kutafuta msamaha wake. Kwa hivyo miongoni mwa shida ambazo kwamba twazipata kupitia katika maasia ni kushukiwa na matatizo. Ama nyingine ambayo kwamba ya maafa mengine ni kwamba ni zawalu neema, mwanadamu hupotelewa na neema ambazo kwamba yuko nazo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akielezea kisa cha Iblis alayhi laana, Iblis alikuwa ni mwenye neema nyingi, akawa ni mwenye kuishi katika pepo, akawa ni mwenye kuishi katika sehemu tukufu. Lakini baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoteza ile neema ya Iblis, akawa ni mwenye kupatwa na matatizo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aba wastakbara, alikataa na akafanya kibri. Ile kibri ambacho kwamba amekifanya huyu Ibilisi ndicho ambacho kwamba kimempokonya ile neema ya kuwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ni lazima tuzishukuru neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia, ndipo Mwenyezi Mungu atupe baraka na atuongezee hizi neema zipate kudumu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru basi nitawazidishia katika neema. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkinikufuru katika neema kama hizi basi adhabu yangu ni kubwa. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutomaasi Mwenyezi Mungu na kutozitumia neema ambazo kwamba ametupa kwa sampuli ambayo kwamba hairidhii. Tunapozitumia neema ambazo kwamba ametupa Mwenyezi Mungu kwa kumaasi, kwa kumfanyia mambo ambayo kwamba hayapendi, ndiyo Mwenyezi Mungu hutuondoshea neema ambazo kwamba tuko nazo. Kwa hivyo katika athari za madhambi, kwanza ni kuondoshewa neema ambazo kwamba tuko nazo. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaonja wale ambao kwamba wana maasi kwa kuondoshea riziki. Katika maafa ya madhambi ni hirmanu riziki, kuondoshewa riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea katika Qur'anul Karim, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau wale watu wa kijiji wangemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na wakamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, basi tungewafungulia baraka ambazo kwamba zatoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamemaasi Mwenyezi Mungu, wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu nao akawafanyia dhiki na akawapa matatizo katika maisha yao, na akawa ni wenye kuwapa shida katika riziki zao. Kwa hivyo tukitaka Mwenyezi Mungu aturizidishie riziki ni tupunguze maasia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, wama alaina illa albalaghul mubin.